Kwa mara nyingine, walimu wote nchini Kenya wanahusika pakubwa sana katika utaratibu mpya wa masomo nchini, wanafanikisha sana. Bila shaka sina shaka kwamba elimu inatambua juhudi, Wizara ya Elimu inatambua juhudi za Baraza la Mtihani nchini KNEC katika utekelezwaji wa mitihani ya mijarabu ya viwango mbalimbali. Mjarabu wa gredi ya 4 ulianza Jumatatu iliyopita. Kulingana na Baraza la Mitihani nchini, mtihani huo ni sehemu ya mijarabu mingine mitatu itakayoandaliwa katika gredi za 5 na 6 kabla ya wanafunzi hao kuyakamilisha masomo yao ya msingi na kujiunga na gredi ya 7, ikiwa ndio kiwango ama mwanzo wa elimu ya sekondari chini ya mtaala wa CBC. Licha ya umuhimu wa mtihani huo ambao utatumika katika utaratibu wa wanafunzi hao kujiunga na sekondari watakapokuwa wakiyakamilisha masomo ya katika gredi ya 6, changamoto kadhaa zimeshuhudiwa hapa na pale. Mada yetu hii leo basi ni mjarabu wa gredi ya 4. Hujambo na karibu, ni mie nahodha wa kipindi Frank Otieno. Ningependa basi kuchukua fursa hii adimu na adhimu kuwatambulisha wageni wangu, jopo langu ambalo tuko nao hii leo, ambao tutakuwa tunazungumza nao kuhusiana na utaratibu huu wa Wizara ya Elimu kufanikisha mtaala wa umilisi CBC. Niko naye ndugu Boniface Mboya ambaye ni mwalimu mkuu katika shule ya Maulem eneo la Utawala. Tunaye Madam Jane Daudi ambaye ni mwalimu mkuu katika shule ya Golden Eagles maeneo ya Machakos kule Mlolongo. Tunaye mwalimu cha usiku Musa ambaye yuko katika shule ya Makini, na bila kumsahau tuko naye vile vile ndugu Alexander Matoke ambaye anatoka katika shirika la Generation Alpha Scientists ambaye yeye anahusika sana sana na masuala ya STEM ambapo ni masuala ya engineering na mathematics na kadhalika. Kwa hivyo atakuwa anazungumza nasi kuhusiana na masuala hayo yanayoambatana na ukuzaji wa sayansi, teknolojia na kadhalika hapa nchini tunapokuwa tunazungumzia CBC kwa ujumla. Na huyu hapa sasa mwanahabari wa masuala ya elimu Shadrack Miti akitupa utangulizi wa mipangilio ya mjarabu wa gredi ya 4 katika shule za Jamhuri ya Kenya.
Wanafunzi wa gredi ya 4 kote nchini wameendelea na mtihani wao wa mjarabu. Ingawa baraza la KNEC halijatoa ratiba yoyote ya kutumika, mijarabu yote ya gredi ya 4 inastahili kukamilika kufikia tarehe 19 mwezi huu wa Machi. Aidha, kwenye mtihani huu wanafunzi wote wa gredi ya 4 watapewa nambari maalum ya kuwatambulisha maarufu kama Unique Identifier Number itakayochukua nafasi ya nambari ya usajili wa mitihani maarufu kama index numbers ambazo hutumika katika mitihani ya KCPE na KCSE.
Unajua kitambo kuna watu walikuwa naiba certificates. Unaona mtu ako na certificate na ni ile ambayo imeforjiwa. Mtu sasa jua hii NEMIS inaanza kufuatilia mtoto akiwa chini, akiwa kwa CBC, maana CBC ukiregister mpaka kuwe na hiyo NEMIS. Akiwa akifanya hiyo mitihani ya KCPE, akienda form 1, akienda university. Sasa hiyo NEMIS itaandamana na ile certificate. Sasa mtu kama uko na certificate yako utapatikana kwa upande wa NEMIS, ndio julikane kama ulifanya hizo mitihani zote ama ulikuwa umeforge.
Licha ya serikali kuwataka walimu wao wabunifu katika kuendesha mitihani hii ili kuwapunguzia wazazi na walezi gharama, kumeripotiwa changamoto kadhaa katika baadhi ya shule.
Unapata maswali mengine yanakuja yenye wanafunzi hawajawahi soma.
Mjarabu ni mwanzo wa msururu wa mitihani ya KNEC kwa kundi lile wanafunzi ambao ndio watangulizi wa mfumo wa CBC. Mijarabu aina hii itaandaliwa tena katika gredi za 5 na 6. Usahihishaji utafanyika kwa 20% katika kila gredi. Kisha alama zote kwenye msururu huu wa mijarabu kuanzia gredi ya 4 hadi 6 zitajumuishwa ili kufikisha 60% itakayoshirikishwa kwenye mtihani mkuu wa mwisho wa gredi ya 6.
It will be like an end-of-term examination, but the results will be taken and taken to KNEC. Now, if you have been getting 20, 20, 20, 20 all through, and when you get to year 6, and we give you the examination, and you get 10 out of 40.
Shadrack Miti, KTN News.
Asante sana Shadrack Miti kwa utangulizi huo mzuri sana, tukimsikiliza hapo Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akisema kwamba Mtihani huo una umuhimu wake ambao utatumiwa katika ukokotoaji wa zile alama ambazo zitatumika wanafunzi hao watakapokuwa wanaingia katika gredi nyingine ambayo inawatanguliza katika elimu ya sekondari humu nchini. Na ndiyo ajenda kuu ambayo iko nayo Wizara ya Elimu katika ufanikishaji mzima wa mtaala wa umilisi, yani CBC, Competency Based Curriculum. Nilivyosema kwamba niko nao wageni katika jopo langu, tunaye Boniface Mboya. Boniface Mboya, kama unanipata, hello Boniface, unanipata?
Oh, yes, I'm getting you very clearly.
Hapa ni Kiswahili bwana, usije na Kiingereza kingi sana ndugu yangu. Asante Boniface Mboya, uko maeneo gani baba? Wewe uko shule gani?
Niko Molem Creek Premier School in Nairobi County.
Ndio. Asante. Vile vile nilivyosema niko nao hapa Nairobi, niko nao vile vile Jane Daudi ambaye ni mwalimu mkuu katika shule ya Golden Eagles maeneo ya Machakos kule. Asante sana mwalimu Jane Daudi, karibu sana.
Asante Frank.
Aha, na vile vile ninaye mwalimu Bwana Alexander Matoke wa Generation Alpha Scientist Initiative. Hujambo ndugu Alex Matoke? Na ninaye dada nani? Dada Chausiku Musa. Chausiku Musa, uko wapi na wewe unafundisha wapi?
Sijambo Bwana Frank. Mimi ni mwalimu Chausiku Musa kutoka shule ya Makini hapa Ngong Road.
Hivi Chausiku si ni jina la Otieno tu, manake Otieno pia ni jina inamaanisha usiku. Kwa hiyo ulizaliwa usiku.
Nakubaliana nawe, uniite Tieno, uniite Night, yote ni sawa.
Asante, asante sana. Na basi mtazamaji, vile vile unaweza kushiriki katika mdahalo huu wa leo kupitia nambari ya rafa bila malipo 22155 22155. Utume ujumbe wako utuelezee kwamba changamoto za grade 4 assessment zilikuwa vipi. Basi nikianza nawe mwalimu Jane Daudi, tuelezee kwamba utaratibu huu wa mjarabu huu mliufanikisha ama kulikuwa na changamoto gani?
Asante Frank. Kwa kweli huu mtihani tayari tushaanza na tuko karibu kukamilisha wiki ambayo yaanza kesho. Kwa hivyo sisi tayari tushaanza.
Aha. Na nikija kwako ndugu Boniface, samahani, nikija kwako ndugu Alexander Matoke, wewe uko upande sana sana nguvu zako ziko katika upande wa STEM. Kwanza tuelezee STEM ni nini?
STEM ni sayansi, engineering, technology and mathematics.
Na mathematics. Kwa hivyo wewe ukiangalia kwamba katika utaratibu huu mzima serikali ya Kenya inasisitiza mtaala wa umilisi, yani CBC. Wewe ukiwa unaegemea upande wa STEM, ungependa kwamba kuona mjarabu huu wa gredi ya 4 ukifanikisha masuala ya STEM, ama je, kulikuwa na hali kama hiyo kwamba kulikuwa na ufanisi wa masuala ya STEM?
STEM imezingatiwa sana kwa mtihani huu, lakini bado ni mwanzo, tunazidi kuendelea mbele na kuna mengi bado yanahitajika kufanyika.
Kwa sababu unapotaja masuala ya STEM, mwingine anadhani kwamba unaongea kuhusu masuala ya engineering, sayansi ngumu ngumu na kadhalika. Je, tuna uwezo wa kuleta sayansi katika mazingira ya watoto wachanga ili wafahamu mazingira yao kisayansi?
Watoto bado wakizaliwa, wao wanazaliwa wakiwa na ile ability ya STEM. Bado watoto wakizaliwa ni wanasayansi. So wao washaanza, sisi ndio jukumu letu na kazi yetu kuwaendeleza vizuri ndio wakuje kwa yale tunawahitajia hapo mbeleni.
Ehe. Nikija kwako ndugu Boniface Mboya, tuelezee kwamba upande huo wa Molem shughuli imeendelea vipi ya mjarabu huu ambao wengine wanasema ni mtihani, wengine wanasema ni mjarabu tu, assessment test. Kwa hivyo mkoje huko?
Frank, kwa kueleza mingi kuhusu what is sio exam, it is an assessment. Ni assessment yenye tunaita formative assessment.
Ndugu Mboya nitakukatiza maanake
Kana na vile KNEC, Kenya National Examination Council, wamegawa kwa upande wa walimu na kwa upande wao. Halo?
una tatizo na network upande wako, itabidi uangalie bundles kidogo kama Nafikiri una shida kidogo.
Halo?
Naomba niende kwake dada Chausiku. Chausiku, tuelezee kwamba kuna matatizo ambayo yalijitokeza. Baadhi ya watu wanasema kwamba there were challenges in downloading and uploading exams due to poor internet connectivity and other ICT challenges. Unasemaje kuhusu hilo?
Jambo hilo ni kweli kabisa. Baadhi ya shule ambazo zina internet nzuri waliweza kupata mtihani huo kwa muda unaofaa, lakini kuna zile shule ambazo zina shida ya umeme, zina shida za internet ambazo zilitatizika sana. Hata hivyo, nitazungumzia kuhusu sisi shule yetu ya Makini ambapo tuliwezesha kupata mtihani huo kwa muda uliofaa. Ingawa changamoto yetu kubwa ilikuwa ni kwamba walimu hawakujua wanatarajia nini, ili hali mtihani huo ulikuwa na ule utendakazi uliohitaji vifaa halisi, vifaa vya kutumia. Kwa hivyo walimu walijipata wakikimbia huku na kule wakitafuta vile vifaa vya kufanyia hizo practicals.
Umegusia swala nzito sana.
Asante Bwana Frank.
Umegusia swala nzuri sana ambalo ningependa labda dada Jane Daudi wewe pia uchangie kwamba changamoto zipi ambazo mlikumbana nazo katika mtihani huu ambao unaendelea, mjarabu huu.
Asante Frank. Kwa kweli kumekuwa na changamoto japo kuwa si nyingi, na hasa ninapozungumzia kuhusu shule yetu ya Golden Eagle, tuliupata mtihani kwa muda uliofaa, lakini kama somo la hesabu ambapo mwalimu alistahili kuwa na maagizo awali ili aweze kuandaa vile vifaa ambavyo vilihitajika kufanikisha ule mtihani, hatukupata kamwe, na tulizidi kuangalia kwenye ile portal na hatukupata. Na nadhani ya kwamba changamoto nyingine ni kuwa wakati ule ambapo hasa gredi ya 4, wakati ule ambapo tulikuwa tunajiandaa kufungua shule, tulielekezwa na Wizara ya Elimu kuwa baadhi ya tuwe waangalifu zaidi, kwa sababu hili ni darasa ambalo lilirejea shuleni baada ya sijui niseme ni mkasa wa COVID, na hivyo basi tulihofia sana sababu tulizingatia zaidi ule usalama wa mwanafunzi, na hivyo masomo kama PE kuna mambo ambayo tuliyaweka pembeni kidogo. Kwa hivyo kwetu kama sisi kama shule, na hasa zaidi tunapozingatia kwamba tulikuwa tunazingatia zaidi ule usalama wa wanafunzi, lile somo kidogo lilitushangaza kwa sababu ni kana kwamba vile lilitukujia, ni kana kwamba wale ambao waliyatunga yale maswali ni kana kwamba wanafunzi walikuwa wanapitia tu katika hali ya kawaida ambapo hakukuwa na COVID na kule kutangamana ni kwa hali ya chini. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya yale mambo ambayo ilikuwa ni changamoto hasa katika shule yetu. Asante.
Sijui kama unanipata sasa ndugu, tunaweza kumpata ndugu Boniface Mboya kama yupo ama hayupo, ndugu Xavier Ouma, kama unanipata. Bwana Mboya. Haya, tuendelee. Basi nikija kwako ndugu Alexander, upande wenu wa masuala ya STEM, masuala ya mathematics, science, technology, engineering and mathematics, hawa watoto wadogo ambao wanaambiwa kwamba sasa wanaandaliwa ili waende katika safari ya kuanza kufahamu ulimwengu wa sayansi, wewe ungependa kutoa ushauri gani kwa labda baraza la KNEC kwamba jinsi ambavyo wanaweza wakawahusisha watoto hawa ili kujua masuala ya sayansi?
Kwanza kujua sayansi ni kuelewa kama STEM ni kama jamii, kama familia. Ukiangalia masuala yote ya sayansi na zile subject zinatengeneza hiyo sayansi. Ukiangalia ni kama hesabu useme is like the king of the family. Ukiangalia kama physics useme like is the queen of the family. Ukiangalia kama chemistry utaweza sema like maybe that is the prince of the family. Ukiangalia kama biolojia useme hiyo ni kama the princess of the family. Katika shule za msingi hiyo sayansi haijatoanishwa, Ikue kama kuna biolojia kando, kuna fizikia kando, yote inafunzwa kama imejumuishwa. Na hii ndio wakati mtoto akili yake inakuwa, na ndio wakati anapata msingi mzuri utakuja kumwezesha kuingia mambo ya STEM na kuelewa STEM kabisa. Ukiangalia maisha ya hapo baadaye na mahali tunaelekea, bila STEM bado tutakuwa na zile changamoto tuko nazo, kukosa kazi. Saa hii tuko na changamoto mingi kama climate change. Hii yote inataka mtu akuwe na STEM ndio kuja kusaidia. Ukiangalia kama saa hii kuna mambo ya utandawazi ama ile mnasema globalization, kuna ile njia ya kupata elimu kutoka nchi zingine, na tusiposhirikiana na nchi zingine tutapata sisi tunabaki nyuma na wengine wanaenda mbele. Hii inahitajika serikali ichukulie ili swala likuwe la muhimu sana, hasa wakati wanaangalia wakati wa kutengeneza hizi mitihani na wakati wanafunza, ile curriculum ikue ikibadilishwa kila wakati, ndio tuangazie yale suluhisho tunataka kwa zile changamoto tuko nazo.
Dada cha usiku, kuna swala hapa ambalo linaibuka kwamba baadhi ya walimu wanasema kwamba hakuna muda wa kutosha katika mchakato huu mzima wa mjarabu huu kwa gredi ya 4. Sijui una lipi la kusema kuhusiana na muda kwa walimu?
Nakubaliana nao, manake baadhi ya maswali yalihitaji mwanafunzi awe na mwalimu, mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. Tuangalie kama lile somo la kusoma ambapo mwanafunzi alihitajika awe ana kwa ana na mwalimu, kisha mwalimu amuulize maswali. Baada ya mwalimu kumuuliza maswali, kulikuwa na sehemu mwalimu amsomee mwanafunzi kifungu, naye mwanafunzi ayajibu maswali kulingana na jinsi alivyosikia. Kisha kulikuwa na ile sehemu ya tatu ambayo mwanafunzi mwalimu kifungu, ili mwalimu ajue ni maneno mangapi mwanafunzi huyu ameweza kusoma kwa muda wa dakika moja. Kwa hivyo, kwa zile shule ambazo zina wanafunzi wengi, zilihitaji muda mrefu sana ili kuweza kukamilisha somo hili la kusoma. Na silo hilo somo peke yake, hata kule kusoma katika lugha ya Kiingereza na pia yale masomo ya utendakazi kama vile somo la home science, wanafunzi walihitajika kufanya kazi fulani, kufanya usafi wa viatu, na ilitakikana mwalimu amwangalie mwanafunzi mmoja baada ya mwingine. Kwa hivyo masomo hayo yalichukua muda mrefu sana, ambapo tuliona muda uliokuwa tumepewa haukuwa ni wa kutosha.
Aha.
Lakini hata hivyo tunasema kwamba huu ni mara yao ya kwanza wanafunzi kufanya mtihani huu au majaribio, ni majaribio tu. Kwa hivyo wale wanaohusika wataona zile changamoto ili wajue ni nini wanachoweza kufanya ili kurekebisha changamoto hizo
Majaribio ndio maana tunaita mjarabu. Kwa hivyo nikija kwako Mwalimu Jane Daudi, tuelezee kuhusiana na swala zima la ranking.
kabisa.
Maanake Wakenya wamezoea sana ranking. So and so has been number 1, number 2, number 3, mwingine amekuwa number last. Lakini katika mtaala wa CBC tunasisitiza kwamba mwanafunzi aelewe tu mazingira ya masomo na kadhalika. Labda utuelezee kwa wewe, kwa mpangilio huu ambao mko nao, ranking ipo ama haipo, ama uorodheshaji wa
Wanafunzi.
naam wanafunzi?
Asante Bwana Frank. Kwa kweli kama shuleni kwetu, hata wakati ule ambapo tulikuwa tunapitia mtaala wa kitambo, hatukuwa tuna rank wanafunzi wetu. Na ni kwa sababu jambo moja ambalo huwa tunawaelekeza wanafunzi kufahamu ni kuwa mwanafunzi ajifahamu yeye mwenyewe na ujuzi wake na uwezo wake. Na mwanafunzi anapojifahamu na kujitambua na ule uwezo wake, tunawahimiza na kila wakati tunazungumza na mwanafunzi. Je, baada ya kufanya ule mtihani, huo ndio uwezo wako wa juu zaidi, the progress, yani we focus on the progress of the learner. Kwa hivyo mimi nikidhani ya kwamba huu mtaala mpya ni mtaala mwema sana kwa sababu nimeona wanafunzi wakijiunga na shule yetu, na hasa wanapofahamu ya kwamba there is no ranking, Jambo lile huwahimiza sana kwa sababu hawakosi usingizi kufahamu ya kwamba mwishoni mwa muhula mimi ndio nitakayekuwa wa mwisho. Lakini wao wenyewe kila wakati hutia bidii wakifahamu ya kwamba nina nafasi ya kuzidi kutia bidii na nina nafasi ya kuzidi kujibidisha, nina nafasi ya kuzidi kupiga hatua. Kwa hivyo huu mtaala, kwa sababu kama sisi shuleni mwetu hata tulipoanza hatukuorodhesha, yani hatukuwapanga wale wanafunzi kulingana na matokeo yao. Naona kuwa ni mtaala mwema kabisa kwa sababu mwanafunzi zaidi anatilia maanani kule kupiga hatua, na kila siku anajiuliza, je, nimepiga hatua ipi? Na unapata ya kwamba jambo lile linamhimiza sana kuzidi kupiga hatua, na jambo lile ambalo anazingatia zaidi ni kupiga hatua, lakini si kung'ang'ana na mwenzake. Asante.
Naam, basi mtazamaji, kupitia rafa bila malipo 22155, naona hapa watazamaji mshaanza kutuma jumbe zenu hapa. Tuko na huyu mimi ni mwalimu Jacqueline kutoka Golden Eagle Schools from Mlolongo, na wapata vizuri sana, asante sana mwalimu Jacqueline. STEM ni bora kabisa, watoto wote wazingatie. CBC kwa mfano imezingatia STEM kwa kuleta coding kwa mfano kutoka grade 5. Jina lako hujataja, naomba utaje jina lako na utaje uko wapi. Sisi kama wazazi inakuwa vigumu kufuatilia masomo ya mtoto kama vile hapo zamani za 844. Unapata report forms ndio ujue mtoto anaenda vizuri ama ako na shida masomoni. I'm Leonard from Narok. Walimu uko hawajali watoto wa maskini for sure. Nikija kwako ndugu Boniface, najua nadhani sasa unanipata vizuri. Tuelezee kwamba changamoto ya downloading and uploading of exams ambayo imejitokeza hapa katika mtandao, naona watu wanasema kwamba ilikuwa ni tatizo. Je, hapo Mowlem mlikuwa mko sawa?
Hapa Mowlem tuko sawa sana, mwalimu tusaidia kuona changamoto yote kupitia kudownload mtihani, lakini ile kitu muhimu sana sisi tunaangazia kwa CBC.
Inaonekana lini yako bado ina shida kidogo, acha tutarudi tena kwako baadaye. Nisome jumbe ambazo zinaendelea kuja hapa. Cha usiku, sijakusahau hapo ulipo. Hebu nikuulize cha usiku kuhusiana na swala zima. Umesema kwamba nyinyi Makini mlikuwa sawa, lakini hawaonei huruma angalau wale ambao wako kule maeneo kavu kama Turkana na kadhalika, ambapo hata umeme pia ni shida kidogo. Kwa hivyo CBC huenda ikawa inabagua ama haibagui.
Asante sana Bwana Frank. Nilipokuwa ninazungumzia mambo ya kudownload, nilianza na wale wenzetu ambao walikuwa na shida ya umeme, wengine walikuwa na shida ya internet, ndipo nikaja kwa shule yetu ya Makini. Hata hivyo, ninapendekeza kwamba muda wa kudownload uwe ni wa kutosha. Tusiwe tumepewa siku moja, siku ya Jumapili kila mtu adownload. Tunapofanya hivyo kunakuwa na slow down. Inakuwa ni kwamba mitihani hiyo haitoki kwa muda unaotakikana. Pengine wenzetu wa kule sehemu za Northeastern wangepewa muda mrefu, pengine hata juma moja, muda wa kutosha ili waweze kufanya nini, kupata huo mtihani. Hata hivyo, ninajua kwamba kuna wale waliotatizika sana, kupata huo mtihani na ikawalazimu waanze kwa kuchelewa.
Madam Jane Daudi, kuna mtu hapa, kuna mwalimu hapa anasema kwamba I'm Margaret from Kitengela, kwetu shida iko kwa kusahihisha art and craft. Hebu tuelezee art and craft iko, kwa hivyo tuelezee kidogo.
Yeah, hilo ni somo ambalo ni miongoni mwa the practicals. Na ni somo ambalo sana sana kuna kile kifaa hasa zaidi wakati ule ambapo tunalifunza kama shuleni mwetu huwa tunatumia observation, ambapo mwalimu anamtazama mwanafunzi anapotekeleza kazi fulani, kwa sababu utapata ya kwamba zaidi lile ni somo ambalo linadhihirisha Ule ujuzi wa mwanafunzi, iwapo ni kuchora, iwapo ni jambo lolote lile ambalo analifanya. Kwa hivyo zaidi katika kusahihisha, tuna mwalimu humtazama mwanafunzi katika ule ujuzi, katika kutekeleza ama kuthibitisha ama kuonyesha ule ujuzi wake katika suala ambalo amelipewa.
Na ndugu, upande wako ndugu Alexander, wewe ukiwa mtu ambaye uko makini sana katika jinsi ambavyo elimu inaendeshwa hapa nchini, umeridhika kwamba sayansi na teknolojia inaanza kukuzwa katika kiwango cha pale pale chini?
Hakuna wakati tutasema tumeridhika ama tumefika mahali tunafaa kuenda. Kwanza vile nimesikia hawe wenzangu wameongea, wamesema kumekuwa na challenges kidogo. Kama kuna mzazi hapo ameulizia eti yeye hawezi elewa hii CBC vile inaendelea. Kuna kitu moja nitaweza kuhimiza wazazi. Hii CBC inahitaji mzazi uwepo kwa mtoto wako. Like ukuwe na ile kitu tunasema active engagement kwa mtoto wako. Wakati mwingine inabidi ukae na mtoto wako na we mwenyewe umfunze na we ukijifunza. Wakati mwingi unapata watoto wetu ile ability tunafikiria wako nayo, ability iko juu zaidi kulingana ile tunawawekea. Ukiangalia mahali ingine kuna watoto, kama tumeangalia mtoto mdogo ako na miaka 6, 7, 8, amefanya like coding, ataweza tengeneza like a whole software, a program. Na huyu mtoto kitambo afike miaka kama akishamaliza shule ni mtu atakuwa maybe amefungua kama kampuni yake, ametengeneza pesa zake na ameajiri watu wengine. CBC hapo ndio inaangazia kufanya wanafunzi wakuwe na ubunifu, wakuwe na creativity. Haswa wakati mwanafunzi anaanza masomo, akiwekwa akili yake akuwe na ile akili ya kuwa creative na akuwe innovative. Na kufanya mwanafunzi akuwe creative na akuwe innovative, lazima wazazi waangazie, washirikiane na walimu na mashule. Waangazie haya masomo kama saa hii yanakuja, inaitwa robotics, inaitwa artificial intelligence. Hapo ndio sasa haswa tunaelekea. Na ile changamoto iko nyingi kwa mashule, nimesikia wenzangu wakisema, kama huyu ameuliza kutoka huko Northeastern, ni ile like kuna shida wazazi wataezalia kuna umasikini. Unajua ukiwa mzazi lazima ukubali kugharamika. Ukiwa mzazi lazima ujitolee, na itabidi inakupatia motisha ya kutafuta zaidi. So saa hii mahali tunaelekea, mwanafunzi lazima atie bidii na mzazi aingilie hapo. Saa zingine usome na mtoto wako na uelewe shida mtoto ako nazo, na wewe mwenyewe ukuwe mzazi wa kwanza. Sana sana hii mambo ya PP1, PP2 na from grade 1 mpaka tufike grade 6. Yeah.
Kwa njia ya SMS naona bado zinaendelea kuja hapa. Ni Walter Isendi na anasema, je, nauliza grade 4 watafanya mtihani pamoja na darasa la 8 ama labda haraka haraka ndio au la, dada nani, dada Jane Daudi?
La.
Awesome show. It has taught me to invest at an early stage. Alex from Naivasha, and I'm enjoying the show. Thank you very much, Alex. Hujambo Frank, nawapata kutoka Bomet. Naona wanajopo wako wote wanatoka katika shule za mjini, hususan za haiba ya juu. Ningekuomba kwa hisani yako ujumuishe walimu wa shule za mashinani, ujionee mambo yalivyo, ni ya kushangaza. Aha. Mahali hakuna network hapa kama West Pokot. Huyu ni Mwino Pirotwo kutoka West Pokot. Asante sana, umesema kwamba lazima tuangalie masuala ya miundo msingi. Ranking has been there since time immemorial. Let participants walk the talk. Margaret from Kitengela, Margaret tulishasoma yako, asante sana. Kwa hivyo mtazamaji, tunazungumzia mjarabu huu wa gredi ya 4 ambapo kwa mujibu wa taratibu za baraza la mitihani nchini KNEC, wanafunzi hao wanaendelea na mjarabu huo hadi wiki ijayo pia wataendelea nao. Kwa hivyo tunaendelea kuzungumza kuhusiana na ufanisi wake na changamoto zake. Usiende mbali, tunapumzika kidogo, tukirudi basi tutakuwa tunaendelea zaidi na wageni wangu ambao tuko nao katika jopo hili la leo. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi ni Dau la Elimu na hii ni KTN News.